Leo nataka nikuambie maneno haya, yashikilie, yaweke kwenye ubongo wako wa mbele. Leo mwambie ex wako kwamba nimekucancel, nimekutoa kwenye subscription kwenye maisha yangu. Kila kitu kimeisha, the deal is complete. Tumefikia hitimisho. Leo wewe sio mteja wangu tena. Alafu pia mwambie hivi, I don't love you anymore. Goodbye. Sisemi kwamba umtangazie umwambie, ila iwe ni sauti kutoka ndani ya moyo wako inataja maneno hayo, na uyataje kwa kumaanisha. Unapokuwa unataja hayo maneno ukihalisia kwenye ulimwengu wa mwili, unaona kweli huyu nimemuondoa kabisa, lakini kwenye ulimwengu wa roho umemtumia nguvu fulani ambayo itamfanya azidi kupambana ili usiondoke kwenye maisha yake. Ni kweli unampenda, ni kweli unatamani, kwa nini asirudi kwenye maisha yako? Mmezoeana, haijalishi mmefanya mambo mangapi, lakini leo amua kucancel subscription, amua kumwondoa na kumwambia goodbye, I don't, I won't and I cannot live love with you anymore. Siwezi nikakupenda tena, siwezi nikaishi na wewe tena. Nina nguvu, nina amani na hakika nitakuwa mwenye furaha maisha yangu yote. Usikubali kupoteza furaha yako kwa mtu. Usikubali kunyanyasa furaha yako kwa sababu ya mtu fulani. Usikubali kuumiza hatima ya maisha yako kwa sababu ya kitu, purpose yako kwenye maisha, kitu ulichopangiwa na Mungu wako. Ndio kitu lazima ukipiganie zaidi ya mapenzi. Mapenzi tu yapo kwenye process tu, ila sio process yenyewe. Usikubali kuumia kwa sababu ya mpenzi. Amua leo kubadili hatima ya maisha yako. Naitwa Kocha Johaness John. Napenda sana. See you on the next lesson.